Vipi?
Mimi niko njema.
Uchebe, turudi kwenye engo ya kimichezo sasa.
Yes.
Taarifa inayohusu Young Africans kwa hivi sasa ni ile ya makundi kwanza, maana tukupata wasaa wa kuzungumza, lakini pia michezo yao hawatacheza hapa Dar es Salaam, itachezwa kule Zanzibar katika hatua ya makundi. Tuanzie kwanza kwenye makundi. Kundi la kifo, unakubaliana nalo?
Sio kundi la kifo. Unavyozungumza kwamba mwanaume kaingia vitani, tunamaanisha vita kweli ndo hii. Umeelewa? Yaani Yanga sasa hivi tulichofanyiwa, tumeenda kwenye kundi la Qur'ani. Sisi ni wataalamu wa Biblia, Qur'ani kidogo, umenielewa? Maana tuna Waislamu na Wakristo. Lakini sasa tulikoenda ni wazee wa Waislamu tu. Ukiinama Qur'ani, ukinyanyuka Qur'ani. Yaani tunakwambia mbele mzinga wa nyuki, nyuma siafu. Uchague wewe uelekee wapi. Ili sasa kuonyesha ubora wa The Young African kwenye football dakika 90. Umenielewa? Ni namna ya kupenya pale. Kwa hiyo mimi nataka niseme The Young African sisi ni msumeno. Kazi ya msumeno ni kufanyaje? Ni kusambaratisha kitu. Umenielewa? Ni kunyosha jambo. Kwa hiyo sisi lazima tuchane mbao hizo, lazima tuondoke nazo. Mimi naamini The Young African kwenye ile kundi, mbele ya Waarabu tunaenda kuongoza kundi.
Ahali pale.
Na mbele ya Waarabu, narudia tena, mbele ya Waarabu Yanga inaenda kuongoza kundi.
Nini ambacho kinakupa jeuri?
Kwa sababu sioni kwamba Yanga kuna mabadiliko makubwa ambayo tumeyafanya. Kikosi hiki ambacho tulichonacho kimuondoa kuondoka kwa Khalid Aucho pamoja na Stephane Aziz Ki. Umenielewa? Hiki kikosi ambacho watu wachache ambao wameondoka, kina Shabani, kina nani yule Mkongo mwingine ambaye alikuja baada ya kuondoka Juma, nani alikuwa MVP Bangala, yani Kibangala, nafikiri Fiston Kalala Mayele.
Bangala.
Baada ya kuondoka hawa bado kuna maingizo mapya aliyokuja, lakini tunazungumzia wengi bado wako na experience ya kutosha. Umenielewa? Kwa nini nakwambia hivyo? Sisi Waarabu hatuwaogopi. Waarabu hatuwaogopi, na ndio maana nimewaambia tunaenda kuongoza kundi. Kwa nini nasema Waarabu tunaenda kuongoza kundi? Mimi naona tu kama Waarabu tuliopewa ni sawa tu kuambiwa tumepanda tax na kupanda tax.
Ni sawa? Kwa nini tax?
Kwa nini? Yanga kama utakumbuka 2022 23 tunacheza finali ya kombe la shirikisho, tulimuondoa Mwarabu kwake. Tulienda kushinda kwake klabu Afrikeni Tunisia, uongo kweli? Tulienda kushinda kule. Lakini bado tunapoteza ubingwa. Tunamfunga bingwa nyumbani kwake. Tunakosa ubingwa, tunamfunga bingwa nyumbani kwake. Kwa leo ukiniambia mimi nimtetemekee Mwarabu ni jambo la kushangaza. Yanga ina uwezo kupambana na Mwarabu kuliko timu yeyote. Bora ukiniletea kwamba bora ungeniletea Esperance de Tunis, Petro de Luanda, Petro Atletico ningeweza kuhofia kwa sababu ni mweusi mwenzetu na sifa zinafanana. Lakini kutuletea Waarabu wameturahisishia sisi Yanga kwenda kucheza fainali. Na inawezekana. Mimi nataka nizungumze. Yes, shikamo mzee wangu.
Marahaba yako.
Heshima yako. Suti ya maana kabisa.
Nashukuru Mungu.
Na nimependa miwani ya heshima.
Asante sana. Na
Asante sana. Yaani
umewaambia lakini kwamba sisi ndio tutaongoza katika grupu lile.
na nimewaambia na nimeshawaambia.
Wanajua? Wanajua?
Na pia jambo la kufurahisha zaidi kama hivi ulivyoenda ulivyokuja kutia mkazo.
Yaani
Unajua neno la mzee ni heshima. Huyu ni mzee wa maokoto, akitia neno lazima liheshimike.
Alafu labda tu kuna siri nyingine ambayo hawajui tu, sawa? Katika lile grupu letu tumewekwa kikosi chenye thamani kubwa kuliko vyote ni Da Young African.
Yes.
Kina kikosi cha bilioni 100, anafata Al Ahly 96, wanafata wale FAR Rabat milioni 56, alafu wanakuja wale wengine wachovu milioni 41. Kwa hiyo kama ni kikosi kinachoongoza basi tunaongoza kwa kila kitu pale. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Na
Sisi tuchukue point 3 kwa kila mmoja.
hivi siri ya Zanzibar tuambie kwa nini tumechagua Zanzibar?
Hawajajua. Ngoja, sikiliza, ngoja tunataka tuambie. Huku Qur'ani ni kidogo. Zanzibar. Huku Qur'ani Zanzibar.
Kidogo.
Sasa tunaenda kuambia hivi, Wazanzibari sisi ni nyumbani. Oya, Qur'ani zipigwe zipigwe. Zinaenda kupigana kwa Qur'ani. Ukileta Qur'ani na kuweka Qur'ani. Ukiweka Qur'ani naweka aya.
Hiyo ndo siri ya Zanzibar.
Tumewaacha wachawi na uwanja wao.
Sasa hapa sisi tulikuwa tunaleteana misumari. Sisi tunaenda na Bible, wao wameweka Qur'ani. Tukienda na Qur'ani wanaweka Bible.
Sasa tumeambia asante, uwanja wa kwenu, tambeni nao. Twende zetu Zanzibar, twende zetu robo finali. Kwa hiyo ndio maana tumewaambia kabisa twendeni nyumbani. Sisi pale weka Qur'ani na sisi tunaweka nini? Pale hakuna vichwa vya mbuzi, Zanzibar ruhusu. Pale piga maneno yako ya dini. Mungu ahusike kweli kweli, asimame na wewe. Sasa sisi tunataka tuambie, kama Mwarabu ana mategemeo yoyote ya kudhani kwamba anaweza kupata alama yoyote dhidi ya Yanga, waandishi wa habari waambieni pole. Umenielewa? Waambieni Yanga tumejipanga, iwe ndani iwe nje. Yaani ukisikia ndani mtiti, nje, hii ndio Yanga yenyewe. Na sisi tunataka tuwaonyeshe. Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika anatoka wapi? Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika anatoka wapi? Wachezaji wako tayari kumwangusha mwenyekiti? Mjumbe wa kamati ya mashindano ya FIFA football anatoka wapi? Anatoka wapi?
Tanzania.
Umenielewa? Sio sema Tanzania anatoka Yanga.
Wewe ulikuwa unaitaka
Ukisema Tanzania kuna watu wanaweza wakajua zile try again kwenye vizibo vya soda yumo. Umenielewa? Sijui umenielewa?
Kwa leo Uchebe.
Si unajua sasa hivi kuna promotion. Ukinunua soda kuna try. Umenielewa?
Kwa huyo hayumo.
Ah, huyo hayuma baba. Sisi tunataka tumwambie kama mwenyekiti wa mashindano, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika anatoka Yanga, lazima awe na timu bora ya kushindana. Kama mjumbe wa kamati ya mashindano FIFA, mashindano ya miguu, mpira wa miguu, tuelewane. Hatuzungumzi netball hapa. Hatuzungumzi nini wanaita basket, hatuzungumzi mpira wa wapi? Wa baharini. Tunazungumza football. Football. Umenielewa? Kwa hiyo sisi leo hii tunavyowaambia National Rally wanajua kwanza wanaenda kucheza na nani. Tunavyowaambia AS FAR Rabat wanajua mkubwa wao ni nani. Leo tunavyozungumza utawala bora. Utawala maana tunazungumza uongozi bora kwenye football. Unaachaje kuitaja Da Young Africa?
Lakini Uchebe, Young Africans kuelekea Zanzibar, lakini Azam Football Club nao pia wanaelekea huko, Singida nao vile vile wanaelekea Zanzibar katika hatua ya makundi kwenye michuano hiyo ya Afrika. Kwa nini Zanzibar kwa timu zote tatu na kwa nini mmeiacha Simba Sports Club huku bara?
Sijui nitumie lugha gani ambayo itakuwa ni rafiki zaidi. Siku zote wanasema kuna methali moja na isahau. Ningetamani kama nipate kumbukumbu ya chapchap. Wanasema anayetembea peke yake ni, yani kuna msemo fulani hivi unanijia afu unanitoka. Yaani wewe wenzio kila siku wakitoa maoni, mapendekezo, we peke yako unaonekana unakuwa peke yako. Wanahitaji huyu.
Wanasema ukikimbia mwenyewe utafika mbali, lakini ukitaka kufika mbali zaidi kimbia na mwenzio.
Sasa kuna msemo ule ambapo ndani yake unakutana na mchawi. Ule msemo ule nautaka.
Ambaye ndani yake
Kuna mchawi. Umenielewa? Yaani eti Kizinga Jeyala, nikumbushe ule msemo ndani yake kuna mchawi. Yaani we kila kitu unataka kuwa peke yako peke yako.
Awe wanasema wahenga.
Wahenga wanasemaje? Yaani wewe ukiwa peke yako peke yako wewe ni mchawi. Ule msemo mtanisaidia kwenye comment huko. Sawa, waandishi si mtapeleka, watu watajibu kule. Kwa hiyo yeye ndio maana kuna mambo mengi sana sisi tunavyokuwa tunawaambia tunapambania soka la Tanzania lifike mbali. Kuna mtu anapambana soka la Tanzania lirudi wapi? Umenielewa?
wanasema umekimbia aibu.
Sio nimekimbia aibu baba. Umenielewa? Sio nimekimbia aibu. Leo hii tunavyozungumza maendeleo ya football, kuna vilabu vinatoka nje vinakuja kujifunza. TP Mazembe, nataka niwaambie, TP Mazembe kabeba ubingwa mara ngapi wa CAF? Ana makombe matano. Uongo kweli? TP Mazembe anatuma viongozi wake ndani ya klabu ya Yanga kuja kujifunza mabadiliko na namna kuendesha vilabu. Umenielewa? PSG sio wajinga. Rais wa PSG sio kaona kwenye kichwa cha Engineer Hersi kuna material yanayoweza kufanya PSG ikaendelea kuwa bora duniani, wakamuita Engineer Hersi. Uongo kweli? Yeye kutoka hapa Jangwani mpaka hapo Msimbazi pana umbali gani? Singida Black Stars wanakuja wanaomba material.
Namna kuwa na uongozi bora ndani ya klabu. Azam wamekubali kwenye mkutano ule, hamkuwaona viongozi wa Azam? Tuzungumze hapa. Kwenye ule mkutano wa Engineer Hersi, Azam hamkuwaona? Singida hamkuwaona viongozi wao? Wao walipeleka nani? Walimpeleka pasi milioni, semeni ukweli. Pasi milioni anaenda kushauri nini pale? Tuzungumze football. Si mnataka tuzungumze football? Sometimes kiburi na jeuri haikufikishi popote. Unyenyekevu unaweza kwa kusaidia katika maisha yako. Leo unyenyekevu wa Engineer Hersi anavyokubali kunyenyekea, sisi wanayanga tunapata furaha, tunaona matunda. Umenielewa? Kuna sehemu Engineer Hersi anaenda anampigia magoti mtu. Mimi na wewe hatujui. Ila cha nini anachotaka? Anataka material na klabu yetu iende kwa nini? Bora.
Lakini Uchebe, safari ya Young Africans kwenye michuano ya kimataifa, watu wanakuwa na wasiwasi katika kundi lile na katika kile ambacho alikionyesha kwenye hatua za awali mpaka kumfukuza kocha Romain Folz, huku watu wanakuwa na wasiwasi nini kitatokea.
Yanga hiyo haiwezi isitie pressure. Na hakuna mwana Yanga yeyote ambaye anaweza kaingia pressure. Siku zote tunasema hivi, yani Yanga sasa hivi iko kwenye mashambulio. Kila mtu ataleta maneno yake. Kila mtu atatia dosari ili tuonekane wana Yanga sio kitu. Nataka niwaambie jambo moja. Kama mtakumbuka 2000 msimu uliopita tu 2023 24 25 Yanga mpaka tunatolewa kwa aggregate ya goli. Kwa aggregate? Nani alisema Yanga anaokota point kwenye lile kundi? Nani aliamini? Umenielewa? Tunaanza tunafungwa goli 2 nyumbani na Al Hilal Omdurman, tunaenda kwa MC Alger tunafungwa goli 2, tunatoka tunaenda tunasafiri kwenda wapi? Kongo, tunaambulia pointi 1. Uongo kweli? Tunarudi nyumbani tunamburuza Kongo, tunakuwa na pointi 4. Tunakuja hapo tunamfuata Al Hilal tena kwake. Tunamfunga, tuna alama ngapi? 7. Umenielewa? Tunakuja hapa tunamaliza na MC Alger. Uongo kweli? MC Alger anavuka kwa aggregate ya goli ngapi? Leo unataka kuniaminishe kwenye kundi hili nani unaona kwamba kwako, nitajie hata mwandishi hapa sasa hivi, nitajie mpinzani unayoona mbishi kwenye lile kundi anaweza kumsumbua Yanga. Nataka nikwambie kitu kimoja. National Al Ahly, mimi niko hapa Uchebe Yanga. Na mwisho wa siku mtakuja kuniambia Uchebe, kwa nini ulijiamini kupita kiasi? National Al Ahly tunamuua nje ndani. National Al Ahly tunamuua nje ndani.
Lakini akiwa anasumbua mara zote.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Umenielewa? Mimi leo hii nyumbani kwangu nimeshinda goli hizi. Kamwangalia National Al Ahly ameshinda kwa goli ngapi? Nyumbani kwake. Na Igino. Sasa ameshinda goli moja. Ameenda ugenini ameshinda goli Nani kati ya National Al Ahly na mimi nani bora? Anamaliza hii michuano ya na goli hizi. Mimi namaliza michuano ya hatua ya awali na ya pili. First preliminary round, second preliminary round. Namaliza na aggregate ya goli 7. Yeye anavuka na goli ngapi?
Lakini akiingia hatua hiyo anabadilika.
No, nataka nikwambie jambo moja. Mpira kama unabadilika na sisi mpira unabadilika. The way atakavyokuja, the way tutakavyompokea. The way atakavyoruka na sisi na the way tutakavyoruka na yeye. Umenielewa? Nataka niwatoe tena wasiwasi. Mpira wa Afrika watu weusi umekuwa zaidi ya Waarabu, watu wenye ngozi nyeupe. Nenda katazame hata michuano ya Ulaya. Nenda katazame soka la England. Watu wanaotisha kule ni watu gani? Nenda katazame watu gani wanatisha kule. Liverpool, Mohamed Salah ni wapi? Mohamed Salah ni mweupe? Mohamed Salah ni mweupe? Belgium ni mweupe? Kwa sisi weusi tuna uwezo. Kwa sisi weusi, umenielewa? Akina Dickson Job, akina Ibrahim Bacca, kina Mwamnyeto, kina nani? Israel Mwenda, umenielewa? Kina Duke Abuya, kina Max Nzengeli, kina Pacome wana uwezo mkubwa wa kuipeleka Yanga hatua ya fainali msimu huu.
Umezungumzia kuhusu wachezaji wa Young Africans, nimekumbuka kuna taarifa rasmi imetoka katika klabu kwamba Clement Mzize atakuwa nje kama takriban wiki 8 mpaka 10. Ni mpaka mwakani ndio hivyo tutamuona Clement Mzize. Watu walikuwa na wasiwasi sana na safu ya ushambuliaji ya Young Africans hasa kwenye hatua za awali.
Kile ambacho kilionekana, lakini sasa kwenye makundi wanamkosa tena Clement Mzize, wanakuwa na wasiwasi zaidi kwa safu ile ya ushambuliaji.
Yes, mimi niseme kwamba hilo kweli ni pigo, umenielewa, ila haliwezi kutuondoa katika dhana yetu ya kutaka mashindano hayo kufanya vizuri. That's why tumemleta mwalimu. Kama umemsoma CV ya mwalimu huyo na sifa zake, ni mmoja wapo ya watu ambao anaruhusu mpira uende pembeni, alafu anaita watu wa kati, either tunaita nini, viungo au mabeki waweze kufunga. Umenielewa? Kwa hiyo kama tunaenda kwa staili hii, hakuna sababu ya kutegemea nini? Striker. Nataka nikukumbushe 2022, 23, 24. Msimu wa 2023 24. Striker gani ndani ya Yanga alikuwa na top striker? Top score. Tulikuwa tunatumia nini? Viungo pamoja na mawinga kumaliza shughuli. Tutahama hivyo 2024, 25, 26 ndio mwendo wetu tutakaoenda nao. Umenielewa? Lakini swala la Clement Mzize, nataka niwaambie maadui zangu, nyinyi ndugu zangu, oya, hii tutakapoanza kuwarudishieni mabomu haya, msianze kutoa milio. Huku tunakoenda ndo kubaya zaidi.
Hatujakuelewa
Mimi nataka niseme ukweli.
Umrudishie nani?
Wanafahamika waliofanya hiyo shughuli.
yaani kuna nini kimetokea?
Clement Mzize sio kupata majeraha namna hiyo. Clement Mzize sio kupata majeraha namna hiyo. Watu waliohusika kufanya haya mabomu tutawarudishieni, hatuna mjadala.
Kumbe kuna mabomu.
Baba, zile ni sindano zimetengenezwa. Hizo sindano mwisho wake zitafanyaje? Zitaisha. Tutakapoanza kuwarudishia, wasianze kusemaje? Kulalamika, oh, inakuwa kikaenda kikafanyaje? Tutawarudishieni kweli kweli. Hii sisi hatubembelezi. Na hii hatutaacha. Hapa tutaleta huruma. Ukifanya ubaya na sisi tunajibu nini? Hapa ni ubaya, ubaya.
So ubaya ubwela.
Hapa ni ubaya, ubaya.
Sio ubaya ubwela.
Ukileta ubaya na kujibu, mimi nawaambieni. Mimi nawaambieni. Na narudia tena. Kupitia waandishi, waambieni swala la Clement Mzize misumari iliyowekwa, wakirudishiwa wasije kuanza kulalamika. Ratiba simeanza kubana. Si mnanielewa? Hapa sasa hivi kila baada ya masaa 48 unakuwa na mechi. Alafu utaanza kubeba majeruhi ya kutosha. Usianze kusema mbona kikafanyaje, tunaomba huruma, tunaomba kufanyaje kama mafua yalivyokuwa yanawafanya yanaahirishwa mechi. Hapa sasa hivi hatuhitaji. Tutawapa na sisi makombola walioyaleta na sisi tunawapa. Hatutabembeleza, hatutaoneana huruma. Mimi nachoamini sisi wanayanga tutaingia kwenye dua, kwenye sala, maombi ya kutosha kuhakikisha Clement Mzize anarudi.
Umeliona kundi la mtani? Anasema kundi jepesi.
Sasa hapo umeuliza sasa.
Robo finali ile.
Waulize. Walisikia wapi marehemu analamba sukari? Waulize.
Mimi mwenyewe sijawahi sikia, nitauliza swali ambalo sina uhakika.
Waulize. Kama waliona marehemu analamba sukari, basi Simba ataongoza lile kundi. Umesikia? Kama uliwahi sikia marehemu analamba, basi Simba anaenda robo finali. Mimi niko hapa.
Nafasi ya Simba uioni?
Mimi niko hapa. Mimi niko hapa. Si walisema wao robo finali wamezoea robo finali? Mimi niko hapa. Niko tayari kuchapwa viboko na kuacha kuzungumza mpira Simba kienda robo finali.
Uioni nafasi ya Simba kufika huko?
Nasema hivi, niko tayari kuchapwa viboko na kuacha kuzungumza mpira kama Simba kienda robo finali.
Wao wanaona kundi jepesi.
Kuna Petro Atletico. Petro mnamjua kwenye Biblia, yumo hayumo? Esperance de Tunis kule ni Qur'ani baba. Kule Qur'ani. Hawa ndugu zetu na Qur'ani wapi na wapi? Hawa wenzetu na Biblia wapi na wapi? Wewe kwa akili yako sasa hivi wewe umeamka na akili zako timamu. Mtu anakuambia eti Simba naenda robo finali na wewe unakubali. Naacha mpira mimi. Naacha kuzungumza mpira na sitaenda uwanjani. Na niko tayari kutandikwa viboko.
Kama Simba kienda robo finali kwenye lile kundi.
Uchebe.
Baba, nasema hivi, mpira hauhitaji meneja. Mpira unahitaji ulichokihifadhi huku na wachezaji wako kwenye mguu ana kitu gani? Baba, vya bure vinaua. Ukisikia vya bure vina ndio hii sasa. Tuliwaambia mapema sana kama tunaendea michuano mikubwa havihitaji vya bure. Havihitaji masharti yanaanza baba.
Wao wanasema kwamba mnahitaji sana Young Africans jifunze kwa Simba kwa michuano kama hiyo, wanataka waonyeshe jinsi ya kucheza katika hatua hizi.
Yaani mimi nijifunze kulala usingizi. Mimi leo hii. Ngoja nikuulize. Yaani mimi leo nianze kujifunza kwa Simba kulala usingizi? Namna kupata usingizi inawezekana? Eh? Ni matatizo mengine hayo. Tena naye sema kwamba mimi nijifunze kwake, nitakiwa aende akachekiwa akili yake iko timamu. Kwa vigezo vipi, kwa sifa zipi za kusema mimi nikajifunze kwake? Ana kipi kipi ambacho amekileta hapa? Mchango upi ameufanya mpaka mimi nikawa ni sosi ya kujifunza kwake? Yeye akawa sosi ya mimi nijifunze kwake. Kipi? Namba 5, ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Umenielewa? Ukiwa na pua kubwa sio ndo kutoa makamasi mengi. Umenielewa? Kuna wakati hata kipofu anaweza kukuongoza njia.
Shukrani Uchebe. Asante sana.